Hello my beautiful people, nimerudi tena hapa kuongelea ile finals, na kama hujaangalia ile finals, na kuomba real quick nenda uangalie kabla hujakaa hapa, because definitely kutakuwa kuna spoilers. Nitakwambia what went down. Ilikuwa ni mechi nzuri sana, ilikuwa mechi incredible. Stein Warriors wamepata champion wao ambao atacheza against other teams, ataenda against Kurasini Heat, ataenda against Vijana Pazi or whatever team inaoamua kutokea, inaoamua. Alright, hii sio mandatory. Kama mnaona, kama mkiziangalia hizi videos, ni wakati wa mazoezi, si tunacheza hizi 1v1. Tunaangalia the best 1v1 player. Alright? Na kama nilivyowaambieni, the best V1 player, 1v1 player, haina maana kama ndio the best 5 on 5 player. Na the best 5 on 5 player haina maana kama ni the best 1 on 1 player. Lakini ukimpata ambaye anaweza kweli kweli katika 5 on 5 na anaweza katika 1 on 1, that's a hell of a player. That's a hell of a player. Na wako rare. Kobe, na anasema yuko one of them. Michael Jordan yuko one of them. Mnaelewa? The likes of those. Najua hata Kevin Durant na anapenda vitu kama hivyo. So, wewe ni mchezaji wa aina gani? Alright? One on one player, tusiongelee, najua LeBron James sio mchezaji wa one on one, but it doesn't mean yeye ni one of the GOATs. He's one of the greatest of all times. One of the greatest of all times. Not the greatest. Hiyo debate nyingine. Lakini kwa sasa hivi naomba turudi hapa Tanzania. Alright, tukiongelea 1v1 specifically Dar es Salaam. Kwa sababu hapa inaendelea Dar es Salaam. Kwa hiyo tusiseme kama mkali wa 1v1 ndo mkali wa 1v1 Tanzania. Ah, ah, huo ni uongo. Tuko hapa Dar es Salaam na watu watakao participate wako kutokea Dar es Salaam, watakuwa katika ligi. Alright. So, with that being said, finals ilikuja. Tumeona wachezaji wengi sana, tumeona Foskota akicheza, tumemwona Felix, tumemwona Iverson, tumemwona Mwinyi ambayo sikia sikia sikia. Tumeona wote wakija, wakiondoka, wakienda Taifa Cup, wengine wakibaki, wakicompete, wakitolewa. Mambo mengi sana yameendelea mpaka tulipofika tukamwona The Beast akienda against The Poet, kwa jina lingine James au Emmanuel. Sijui unajua vipi, lakini mi najua kama The Beast na The Poet. Alright, na mechi ilikuwa nzuri kweli kweli. I gotta say, it was a really good match ambayo kulikuwa kuna a lot of drama, a lot of drama, a lot of drama. Ilikuwa physical game, very physical game. Ukiangalia kila mmoja alikuwa anaitaka kweli kweli. Ukiangalia my take on it, I do feel kwamba watu wengine wanaongelea kuhusu officiating. Mi siwezi nika fall katika officiating, and I try so much sasa hivi kuambia hata wachezaji wetu achana na officiating. Officiating is something you can't control. Ukienda uwanjani pale hauwezi kucontrol officials wanaita game vipi, na officials wakiamua kuita wanaweza kuita vitu vingi sana. Ni a lot of times watu wanasema sio hivyo, lakini ni the interpretation really. Utakasirika, utasema nini, hata ukionyesha videos bado the game is over, imeshapita, so you can't control it. Lakini kitu unachoweza kufanya wewe ukafanya all the right moves au ukafanya all the right things kujaribu kusecure a W au a win. Na nikiangalia katika mechi, ukimwangalia The Beast alikuja very strong, boom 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 boom, rusha ngumi vizuri sana, akamweka James the Poet against the ropes. James ukiangalia sura yake ni definitely pale alikuwa na feel the pressure, na The Beast alikuwa yani yuko locked in, yani yuko locked in mpaka alivyokuwa yuko locked in. Na hii inatokea mara nyingi sana ukiangalia hata katika game zetu tunazocheza katika 5 on 5 teams, inakuwa zinaonyesha hizi characteristics za kwamba kudeal na pressure, kudeal na adversity, mambo ikiwa haiendi your way. Unajua the game ya basketball is so much mental kuliko ilivyokuwa physical. Watu hawaelewi tu. You could be the biggest dude, you could be the strongest dude, lakini mentally kama hauko tough enough, kama uko strong, kama uko strong will, utajikuta unajipeleka kufanya vitu ambavyo sio wewe, au unafanya vitu ambavyo viko nje ya game plan yako. Lazima uwe na game plan na lazima uwe na discipline ya kustick katika game plan, na wengi ndio wanafeli hapo, kustick katika game plan. Tukamwona The Beast anaanza kurusha tatu, Tukamwona The Beast anakuwa frustrated, calls haziendi upande wake, akiangalia upande mwingine naona The Poet anapata nani calls, lakini at the same time na The Poet naye alikuwa anaingiza, ana shoot, anaingiza, ana make the right decisions. Hapo hapo nao ndio kuna katika kushinda kuna aspect ya watu wanasemaga just things aligning. Unajua the universe mara nyingine ina align wewe uweze kupata iko kitu, na vitu vilikuwa vimealign kweli kweli katika The Poet. Ukiangalia he was akaanza kuscore, akaanza kuweka pressure. At the same time The Beast kama anavyosema, naye alikuwa anaanza kutoka katika elements zake, so everything ilikuwa na work. Jamaa ana lead 20 to 10 points, ana lead 20 to 10 points. Wala nisiseme huko mwanzoni alikuwa 20 to 10 points, anahitaji half a bucket, anahitaji one free throw. James alikuwa katika foul trouble, amesha commit two fouls. Ukifika the third foul, mtu anaenda ana shoot. Ndio hizo rules zenyewe, rules of engagement ziko hivyo. James alikuwa early early katika game amesha commit two fouls. So this man, all he had to do was get physical, kuwa fouled au kuingia katika basket kufunga. Lakini kuanzia 20 to 10 akashindwa kufanya hiyo kitu mpaka James akaja akachukua the win, ikawa 21 to 20. Amescore 11 straight points. Huyu jamaa amefunga zero, yani ameenda 11 to 0 run. Can you, yani unaweza kucompute hiyo kitu ukiingiza, yani utafanya how many mistakes? Inafika point naye akapata, anaweza kusema okay, no, sijui labda sikupenda, sijui official, sijui uchafu gani nini. Unaweza kusema vitu vingi sana, lakini wewe unaenda katika free throw line, katika charity line pale, unakosa free throw zote. Unahitaji moja moja. Time management na yenyewe, una lead by 10 points, game inaisha after 15 minutes. I mean, you could pretty much do whatever. Amna 24 shot clock. Una lead by 10 points, uko 20 to 10, anakuja anakufunga, amna shot clock. Na James was not putting pressure, sio kama alikuwa akianza James anaweka pressure. Sasa hapa, em niambie, unaweza kukaa ukaanza kulalamika kuhusu officiating, unaweza kukaa ukalalamika sijui kama sijui hivi watu wanapendelea, watu wanafanya vipi. I mean, I don't want to get caught up na vitu kama hivyo. Siku zote angalia within, what are you doing kufanya mambo yaje upande wako. Iko ndo the most important thing, na hiki kitu najifundisha nikiangalia wachezaji wetu wa Stein Warriors, naangalia wachezaji wetu wa basketball hapa Tanzania, naona hiki kitu ni yani akiko lazima hapa, game ya basketball iko hapa, na one on one inakupa stress kwa sababu uko wewe peke yako katika island, ni wewe against the other dude. Can you do it? Can you do it? Unaweza kucheza D, unaweza kuexecute your game plan, unaweza ukawa well, nisiongelee efficiency sijui na vitu vingine vyote vya hapa because hiyo tutaingia katika vitu vingi sana, lakini anyway, it's very telling, inaonyesha kweli kweli, imenionyesha kweli kweli kama coach wa Stein Warriors, mimi imenionyesha kweli kweli, imenifundisha kweli kweli, imenifundisha kweli kweli kuwaelewa wachezaji wetu, na nadhani sasa hivi itatuweka katika position nzuri kwenda forward, because wanasema lazima ujielewe kwanza, jielewe. Ha? Hao Waswahili wanasema jitambue. Blaza, jitambue. But anyway, all right, so kama nilivyoambia ni mshindi amekuwa James amemfunga The Beast, na James hajapoteza mechi hata moja, hajapoteza mechi hata moja, mechi zote amekuja locked on. Yeah, he's just locked in. Najua amekuja ana execute game plan yake, anashinda, anaondoka, anakuja shinda, anaondoka, anakuambia I don't dance until the song is played. Na kweli he didn't dance mpaka mwishoni. Mwishoni akatuonyesha dance kidogo akicheza. Unaona, mmeona one of the videos akicheza. James akicheza, interesting. All right, well, congratulations kwa James the Poet. Ameshinda, amesema hela anampelekea mama yake. Mama yake yuko katika DRC kule. You all know nini kinachoendelea, familia yake iko smack in the middle ya vitu vyote vinavyoendelea. So congratulations Mama James. Your son amecheza hell of a game, ameshinda. Okay, so tuna move forward sasa hivi. Kama nilivyosema, sasa hivi tunakuja wachezaji kutokea Timu yoyote kule, right? Na timu yoyote, lakini only mchezaji mmoja. Na nyinyi get your champion kama Stein Warriors waliopata champion wao. Champion wetu sasa hivi sisi ni James. Alright? Na nyinyi sijui mnafanyaje kupata your champion, mnaweza mkamchagua tu, mnaweza mkamwona huyu ndo mkali wetu, na nyinyi mnaweza mkafanya kama sisi katika mazoezi. Lakini next Saturday, muda wa mazoezi, tutawakaribisha asubuhi, muda wetu wa mazoezi. Yeyote anayotokea sawa, wasipotokea sawa, mshindi tena anakuwa 1v1 wa Ukweli Invitational atakuwa James kama hamna mtu anatokea, hamna mechi yoyote. Lakini akitokea namkaribisha sana nimuone the likes of Dan kutokea Outsiders, ningependa kumuona Zed kutokea Kurasini Heat, ningependa kumuona Vince kutokea Srelio au somebody else, I don't know, labda kuna wakali kutokea kule, hata the Bobonator, hiyo itakuwa the Bobonator itakuwa vizuri kutokea Kurasini Heat. Just anybody, njoo, kuna hela hapa ya kuchukuliwa kirahisi tu, 500,000, while having a good time, while having a good time, because hapo kuna bragging rights also, kuna bragging rights, na me there's nothing kama bragging rights, because mimi mpaka leo naambieni wote, amna mchezaji wa Stein Warriors ananifunga mie one on one. Mimi ndo ningekuwa champion kama ningekuwa mchezaji. Hiyo ni balaa. Aha. I tell you that. Ngoja tu zije katika tukimaliza zote hizi hapa, kama nilivyosema itakuwa one on one wa benches, na navyo itakuwa one on one wa benches, inakuja katika timu za wanawake, timu za wanaume, yani naongelea benches zote. Alright? Kwa hiyo wewe kama kocha sawa, na mimi mtu naotaka kumfunga, namtaka kumfunga Coach KB. Coach KB, yes, you, wewe hapo. Mimi nitakufunga kila siku, mimi nakufunga Coach KB katika mechi hapa tukicheza kama coach. Sasa hivi nataka nikufunge katika one on one. Yani mimi nadhani Mungu alivyomtengeneza KB, alimtengeneza KB akasema wewe utakuja kufungwa na Karibani wa Ukweli right here. Huyo akanituma mimi akasema nenda mletee shida Coach KB. So Coach KB, mimi nitakuchapa wewe. I want you. Yes, you. Samuel Jackson. Nothing but love, Samuel Jackson. Nothing but love. But anyway, kama ninavyowaambia ni next Saturday. Next Saturday ambayo itakuwa tarehe 6 asubuhi. Come early, come early. All right? Come at 7. Mambo yanaanza 7 a.m. Sisi tunafanyaga mazoezi yetu mapema sana. So at 6 a.m. tunaanzaga mazoezi. Nyie mkiingia at 7 tutaipiga pale. By the time inafika 10 tumeshamaliza. Mnaondoka zenu, mtaenda katika kazi zenu. Kama mna mazoezi yenu jioni mtaenda kufanya. Hii ni quick, dakika 15 tu. Dakika 15 unaweza kuondoka na hela yako. Easy money. Easy money, yo. Easy money. Mna bahati, mimi sichezi, mna bahati. But yo, asanteni sana, and again congratulations kwa James kushinda the 1v1 wa Ukweli Invitational, kuwa champion wa Stein Warriors. Tunategemea wewe utashinda, utashinda all, lakini you never know, man. You never know. Kuna jamaa anaangalia this video anasema, hiyo hela yangu. So takuona next Saturday tarehe 6